Watu wengi tuko maofisini, tuko sehemu za biashara, maeneo yetu ya kazi, tuna spend muda mrefu sana sana kwenye hayo maeneo. Na kwa vitu vichache au story chache ambazo unazisikia, unasikia huyu lilianzia tatizo, lilianzia eneo lake la kazi. Yaani haya matatizo ya afya ya akili bla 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 zote zilianzia sehemu ya kazi. Now, hebu tufafanulie hilo eneo la kazi. Mtu anajuaje yuko sawa au hayuko sawa kwenye afya ya akili?
Okay.
Au mimi nijuaje mtu fulani yuko sawa au hayuko sawa kwenye afya ya akili, ili na mimi nijue jinsi ya kujilinda ya kwangu kabla sijayachukua matatizo yake nikayahamishia kwangu.
Jinsi ya kuishi naye.
Okay.
Hey.
Nakushukuru. Jambo la kwanza, hii afya ya akili kwa sasa inaonekana kwamba sehemu nyingi inazungumzwa na hata takwimu ukitaka takwimu kwa Tanzania, trend ya Tanzania tunaonyesha kwamba watu milioni 7 wanakadiriwa kuishi na magonjwa mbalimbali ya akili.
Sana. Yeah,
Magonjwa mbalimbali ya akili. Sawa? Lakini ukija Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kwa mwaka 2019, 2020, 19, 18 19 na 19 20. No, kwanza tukianza na 18 19, 20 18 19. Hapa tulikuwa na jumla ya wagonjwa 29,166.
Tororo.
Sawa? Waliatendi hospitali Muhimbili tawi la Mloganzila kupatiwa matibabu. Lakini mwaka 20, 20, no, 19 20 hapa idadi ikaongezeka ikawa zaidi ya 32,000.
19 20.
Sawa? Sasa hii hapa mtu akisikia anaweza akashangaa. Si ndio? Lakini tukisema tuitafsiri vizuri, maana yake ni kwamba watu wanaanza kuelewa. Zamani kulikuwa na mambo ya labeling.
So, oh.
Si ndio? Wewe chizi, wewe sijui nini. Kuna majina yale tunasikia mitaani huko. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba pamoja na imani potofu na nini, lakini sasa watu wanaanza kufanyeje?
Pata awareness.
Kuelewa. Sawa.
The Bantu, the Bantu.